Bibi, mada pili ni ipi?
Mada ya pili inasema hali duni ya vyumba vya kupanga jijini Dar es Salaam.
Hali duni ya vyumba kupanga.
Yeah.
Duni uchafu, duni vidogo, duni nini?
Labda tuwaulize wananchi,
Kuna baadhi ya vyumba kweli, hasa maeneo ya ambayo tunasema ni uswahilini, ni vidogo sana ambavyo havitoshi. Naona ukiweka kitanda na kochi ndio kimejaa. Kwa hiyo vingine ni vidogo, lakini ukilinganisha na gharama na bei yake inakuwa ni vidogo.
bei inakuwaje? Inakuwa ndogo?
Bei inakuwa juu, lakini chumba ni kidogo.
Chumba cha kupanga ni vizuri kiwe na mwanga wa kutosha na upana wa kutosha, yaani kiwe madirisha ambayo yanaweza kaingiza hewa na kutoa hewa. Ndicho chumba ambacho kinafaa kwa mtu kuishi.
Je, unadhani hiyo 20,000 unalipa inaendana na hali ya chumba unachoishi?
Hapana. Nikizungumzia katika mazingira ambayo ninaishi mimi, kwa huko niliko ni kwa bei hiyo itakuwa ni kubwa kidogo.
Wapi?
Sababu ni juu kwa Mbezi Juu.
Kuona 20,000 ni nyingi.
Yaani ni nyingi afu kutegemea ni kwamba 20,000 na maana umeme unajitegemea mwenyewe mimi.
Kwani vyumba kuna lipwa pango ya bei juu, kuna maeneo na maeneo au maeneo yote bei inakuwa ni hiyo?
Kunakuwa kuna tofauti maeneo na maeneo. Sababu kuna sehemu zingine huku Mbezi Beach na chumba mpaka shilingi 50,000 mpaka 60,000 kwa mwezi. Ambapo tegemea na maeneo, kwamba maeneo gani ambayo unaishi.
Na ukubwa wa chumba ule ule?
Vingine ni vyumba vidogo. Vyumba vidogo. Yaani sema mtu anajenga kama biashara, ni sio kwamba kuja kuishi binadamu, anaisha kama biashara.
Je, hii ni chanzo cha wajasiriamali wachache wenye nyumba zao kunyanyasa wananchi na kwa overcharge?
Mimi naona hili shirika la nyumba kama toka mwanzo lilivyokuwa na nyumba lingeendelea kuwa na nyumba ingesaidia zaidi, kwa sababu hawa nyumba standard, kwa sababu hawa wenye nyumba sasa hivi wako kwenye hela zaidi kuliko binadamu.
Nyumba standard.
Mimi natafuta nyumba hivi na miezi miwili sasa sijapata nyumba.
Bana, unatafuta
Kila nakoenda naambiwa mama, kama unataka nyumba upande mzima 300,000, 350,000, 400,000.
kwa mwezi.
Vyumba viwili tu, corridor, nini sitting room, sijui nini nini.
Kwa nini bei ya nyumba inapanda au nyumba ni kwamba kwa nini mwaka kwa mwaka kila miezi 6 kodi inapanda? Ni style ya wenye nyumba kuongeza faida au ni wananchi kweli maisha magumu ikoje?
Wenye nyumba wanakuwa na tamaa. Aidha mwaka huu utapanga shilingi 5,000 kwa mfano, ule mwaka haujaisha anakupandishia tena kodi, nakwambia bwana, kodi yangu nimepandisha sasa hivi itakuwa shilingi 10,000. Ukiweza upange, sikuweza niachie nyumba yangu.
Hizo saa nyingine ni style za kufukuza watu hizo pia.
Inawezekana kwa sababu yeye huwa anataka huenda ulipe kwa mwaka au kwa miezi 6. Sasa akiona ule uwezo wewe huna, anaamua kufanya hivyo.
Kwa mujibu wa wenye nyumba ni kwamba wanasema wanapandisha kuendana na hali ya maisha inavyopanda, kuendana na gharama ya ujenzi zinavyopanda. Kwa hiyo ndio hivyo wanavyoenda na wao sasa.
Sasa nyumba kwanza naijenga kila siku.
Kuna nyumba nyingine mbona imejengwa miaka ya 50 iliyopita jamani.
Lakini yani hizo ndio kauli ambazo zinatumika, lakini sijajua kigezo hasa wanachotumia kuhakikisha kwamba kupandisha kila mwaka, lakini vigezo vyao ni kwamba ni hali ya maisha, gharama za ujenzi ndio zikipanda wao wanapandisha.
Kuna mtu amepangisha kibanda humo au nyumba yake au chumba. Kuna mtu humo amepangisha mzee.
Nyumba nilopanga ni ya kanisa, nikiwa na kanisa.
Kwa hiyo hawakusumbui wao.
Kweli hawanisumbui kwa sababu hata kodi ya nyumba napeleka tu mwenyewe kwa kumbusha, hawanifuati. Napeleka tu mwenyewe.
Kwa hiyo je, wananchi wa kawaida sisi ndio tuna banana zaidi unadhani?
Sasa kwamba tatizo la nyumba, labda tatizo la upangaji wa nyumba ni kwamba ujenzi wa nyumba hauendani na ongezeko la watu. Kwamba jinsi nyumba zinavyojengwa au nyumba zilizopo ni chache kuliko wingi wa watu. Kwa hiyo ndio maana utakuta wenye nyumba wanakuwa na uamuzi wa kupanga kodi kama wanavyotaka, kwa sababu watu ni wengi kuliko nyumba. Kwa hiyo wanasema kama vitu sokoni ni vichache,
Demand inakuwa.
demand inapokuwa, I mean supply inapokuwa ndogo, demand inazidi kuongezeka na bei itaongezeka.
Je, serikali sasa iingilie kati au wana nafasi au waache soko huria li? Kwa sababu sasa hivi serikali haingilii na kuachia wewe, haijaweka standard. Je, ilete ile iache watu wenye nyumba watafune wananchi tuumie, au walete kama kima cha chini cha mishahara kwamba ni kiasi fulani na fulani wakaweka. Kuwe na scale kwamba nyumba za Masaki kwa nyumba zote, whether umepaka rangi nyekundu ya silk au umepaka wash yani wear, whether umepiga cement au tiles, kwa sababu ni Masaki zone A iwe shilingi 500,000, kwa sababu ni Manzese iwe shilingi 100,000, kwa sababu uweke standard, na kweli akizidisha mna haki iwepo kitu kama system kama hiyo.
Kama kipindi cha nyuma.
System hiyo inaweza ikawepo, lakini kama mmoja alivyosema, serikali ingefanya kama ilivyokuwa kule nyuma, sababu sana sana katika upangaji nyumba wanaoumia ni wafanyakazi. Kwamba serikali ingerudisha ule utaratibu wa ile shirika la nyumba kujenga nyumba, afu lianze kuwapangisha watu.
Lakini jamani, soko huria tumeshaingia hali ya soko huria na utandawazi. Free market economy inamaanisha kwamba wananchi wanaendesha uchumi wenyewe kutokana na ubunifu na biashara, nguvu za biashara.
Na tuliuhitaji sisi wenyewe.
Wananchi wanaumia sana. Unakuta nyumba hazipo katika mazingira mazuri, unakuta nyingine haina umeme, haina maji, yani ukiingia ndani mazingira sio mazuri, lakini kodi yake ni kubwa. Ratio yani hazilingani kabisa.
Brother, unaonaje? Itasaidia kitu hii standardization?
Mimi nafikiri itasaidia, lakini pia hilo la kusema tujenge vitu kama kungepatikana maeneo kama sehemu fulani wanajenga apartment kama ilivyo kwa wenzetu Ulaya. Unajua ukijenga magorofa makubwa inaweza likabeba watu wengi sana, alafu ukayapangisha, unapunguza ile nguvu ya watu binafsi, kwa sababu utakuwa tayari kuna serikali na majumba yao ambayo yanapangisha kwa bei nzuri ambayo ni za wastani, na watu wakawa wanalazimika kufuata hiyo standard ya serikali. Kama kuwa na majumba kama hii inapunguza hata shida ya mtu kuzunguka mtaani kutafuta.
Ma apartment yapo Dar es Salaam $1,000 kwa mwezi, $800 yapo, yako kila mahali ma apartment siku hizi, mpaka Magomeni huko yapo.
Na inakuwa zinatoka zile za serikali, sio haya makubwa ambayo ni ya watu binafsi ambao wanapangisha kwa gharama zao wenyewe.
$800, 600.
Ziwepo za serikali ambazo inaweza huko huko, afadhali warudishe hilo, kwa sababu zikirudi hizo na wakajenga nyingi wakasimamia vizuri.
Ndio National Housing tumerudi. Kwa hiyo unasema arudishe
Ukiangalia watu wanaolipia National Housing, unaweza ukafanya hata kama kwa mfano unaweza ukafanya kwamba umejenga jumba badala ya mtu, kwa sababu mtu hana uwezo wa kulipa, ukamwambia bwana, mimi na serikali ikaamua kumpangisha kwa muda fulani, na kwa sababu inataka kuwasaidia wananchi, basi utakuwa unalipia, unakatwa kwenye mshahara wako kila mwezi. Baada ya miaka labda 5 au 10, ile nyumba inakuwa ya kwako.
mortgage. Suluhisho hili tatizo la housing na quality ya nyumba ni nini? Unashauri nini?
Serikali ijenge nyumba za kama hizi za National Housing, ili mfanyakazi anapofika mahala afike pale apate nyumba ambayo atalipa kodi kwa kukata mshahara wake, na ambayo inapanda, kodi inapanda kutokana na utaratibu uliopo na kwa makubaliano.
Na hata kama ni chumba cha mtu binafsi, kinachotakiwa kwamba ni yule mtu aangalie kwamba kipato cha mtu anachokipata naendana na yule ambaye na kana kwamba mpaka ameamua kuja kupanga katika labda mfano nitolee kama nyumbani, nitolee mfano kama labda ni nyumba yangu. Kwa hiyo mimi naangalia na yule mtu kwamba je, anafanya kazi gani na kipato chake ni cha staili gani na niweze kumchaji kiasi gani. Hiyo na
Unamuuliza kwamba unafanya kazi gani?
yeah, lazima nimuulize kwamba anafanya kazi gani, siwezi nikamuingiza kwenye nyumba
Kwa hiyo unasema kwamba kodi ya nyumba ipangwe kutokana na kipato.
Kipato cha
na kipato cha mtu.